Majina yake ndio haya, anaitwa Nicholas.
I come from Nambale.
Ametoka kule Nambale.
I fellowship with Nambale Christo Church.
Anahudumu katika ushirika wetu wa Chrisco Nambale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I thank God for this grace.
Nashukuru Mungu kwa sababu neema hii
He has given me the grace to stand before you.
ambao amenipa neema ya kusimama mbele yenu mchana huu.
Not that I'm better than you,
Sio kwamba mimi ni mzuri sana kuliko wewe.
but I count you better than I myself.
Nataka nishukuru sana ninyi.
I consider you better than myself.
So nimekuchukua wewe kuliko nafsi yangu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I've been given such time and I need to redeem it.
Nimepewa nafasi kidogo sana, ni lazima niitumie kwa muda mfupi sana.
Sio kidogo sana, ni nafasi nzuri.
Nafasi mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's turn to the book of Colossians chapter 3.
Kitabu cha Wakolosai.
Colossians chapter 3.
Kolosai.
Hallelujah.
Kolosai.
We want to talk about something
Nataka tuzungumze kitu fulani
that the Bible talks about.
ambao Biblia inasema.
Hallelujah.
Amen.
For purposes of clarity, our brother begin from verse 1.
Kwa sababu ya kufafanua zaidi, tuanzie pale moja.
Since then you've been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory. Verse number 5, our emphasis verse. Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature: sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Bwana asifiwe.
Amen. Kiswahili. Soma Kiswahili ndugu.
3 kuanzia penyewe.
Yes.
Nasema ya kwanza, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Katika ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Hallelujah. Amen. Thank you, brother.
Amen.
Thank you, brother.
Asante ndugu.
So, the Bible is very clear.
Biblia iko makini kabisa.
We all know that we have been raised with Christ Jesus.
Sisi wenyewe tunajua kwamba tumeinuliwa na Yesu Kristo, fufuliwa.
Tumefufuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
We've been resurrected by Christ Jesus
Kwamba Kristo alitufufua na yeye
in the cross of Calvary.
kwa ile msalaba.
When we accepted Christ in our life,
Wakati ambao tulipokea Kristo katika maisha yetu,
then we began a new journey.
kwamba tukaanza safari mpya.
Hallelujah.
Amen.
We became birth.
Tukabatizwa tena.
Hallelujah.
Amen.
We were given a new birth.
Tukapewa jina mpya ambao tulibatizwa upya.
Hallelujah.
Amen.
And so we died with Christ
Kwamba tulikufa na Kristo, kwamba tukafufuliwa na Kristo tena.
and raised with him again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now the Bible is emphasizing that since then you've been raised with Christ.
Kwamba Biblia inasisitiza wakati ambao ulifufuliwa na Kristo,
Any person who has been raised with Christ
yeyote yule ambaye amefufuliwa na Yesu Kristo,
must show forth the life of Christ in him.
kwamba lazima uone kana kwamba unamwangaza yeye ndani ya Kristo,
He is a disciple of Christ Jesus.
kwamba yeye ni mtoto wa Yesu Kristo
And a disciple of Christ Jesus does the way Christ does.
na mwana wa Yesu Kristo, kwamba anafanya vile Kristo anafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any disciple.
Kwamba yeyote yule ambaye anafanya kazi ya Kristo, mwanafunzi,
Hallelujah. Any disciple
Kwamba mwanafunzi wa Yesu Kristo yeyote
must do the way Christ wants.
kwamba ni lazima afanye vile Kristo anahitaji.
Hallelujah.
Amen.
In order that we are qualified for to do what Christ wants us to do,
Wale kama tumehitimu kufanya yale Kristo anahitaji tufanye,
we must walk with him.
ni lazima tutembee kama yeye ndivyo anatembea.
He must teach us in his word.
Ni lazima tufundishe kwa neno lake.
We must be willing to walk with him.
Ni lazima tujitolee tutembee na yeye.
The Bible says that we must take up our cross daily and follow him.
Biblia inasema kwamba lazima tujikwae msalaba tutembee usiku na mchana.
The way he walked with the cross.
Na zile alitembea kwa msalaba na yeye.
Hallelujah.
Amen.
The life of Christ, the life of Christianity,
Ukristo, maisha ya Ukristo
is the life of self-denial.
kwamba ni yale ambayo kujitolea mwenyewe.
Is the life of sacrifice.
Ni maisha ya kujitolea.
We live sacrificial lives.
Ni lazima ujitolee mwenyewe.
There are certain things that we must put aside
Kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji tuweke kando
in order that we be consecrated.
ili kwamba jitolee kwa sababu ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
We must be Nazarites.
Ni lazima tuwe wana wa Nazareti.
The way Samson was consecrated.
Jinsi Samsoni alivyokuwa akifanya.
Hallelujah.
Amen.
Samson had got hair.
Samsoni alikuwa na nywele mingi sana.
And he was told, by the way, from birth,
Nilituambia kwamba tangu alipozaliwa
no razor could pass through his hair.
wembe haikuwahi pita kwenye kichwa chake.
And by so doing, the grace of God was upon his life.
So kwa sababu ya hiyo neema ya Mungu ilikuwa katika maisha yake.
So we need to live consecrated lifestyle.
So itahitaji tuishi katika maisha ya makini ama ya neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In this book of Colossians chapter 3 verse 5, that we put to death therefore whatever belongs to our earthly nature.
Kitabu cha hii inasema ni lazima zile vitu ambavyo tumeweka dunia hii tuweke,
Now, putting to death whatever belongs to our earthly nature
kwamba kuna zile vitu za dunia hii ambazo tumeshika,
comprises of taking them to the cross.
kwamba tuwachukue tuwapeleke msalaba,
In fact, we can, by our own effort, we cannot.
lakini kwa sababu ya nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi.
But when we rely on the power and the Spirit of Christ,
Lakini tukichukua nafasi ya kujukumika kwa nguvu za Bwana,
He will enable us.
atatuwezesha sisi,
Because we can do all things through Christ who gives us strength.
kwa sababu tunaweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo atutie sisi nguvu.
Even putting to death our earthly nature,
Kwamba hata zile vitu za dunia hii
we can do it through Christ who gives us that strength.
tunaweza fanya kwa sababu ya Kristo ambaye ametutia sisi nguvu,
Because it is not by power or might, but by the Spirit of God.
sio kwa nguvu ama kwa uwezo, ila tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
It is by the grace of God.
Ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Yesu Kristo ambayo inatufanya sisi.
It is by the grace of Christ Jesus that we put to death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This sexual immorality,
Hii unajisi
impurity, lust, and evil desire and greed.
zile vitu ambavyo tunafanya siku ya ulimwengu huu itakwisha.
I want to talk about greed.
Nataka nizungumze njia
Because the Bible says greed, which is idolatry.
ile kitu ambayo ni sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Greed is compared to idolatry.
Ile kaburi inafanana na ile kitu ambayo imetengenezwa tu.
The Bible says so.
Biblia inasema,
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wengine wanasinzia.
We know that it is good to be angry.
Na zingine naye tu katika nyumba ya Mungu tunafurahia na usiwe na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, the definition of greed.
Ile ufafanuzi ya tamaa,
Greed is selfish and excessive desire.
ile tamaa ni ile unatamania kitu,
Excessive desire for more of something.
ile unatamania kitu fulani
And you love it in excess.
na unaipenda kupita kiwango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is selfish and excessive desire
Hiyo ni kitu ambayo unajipenda kibinafsi tu wewe kivyako kwa sababu ya kitu fulani,
for more of something. And you love that thing in excess.
na utaipenda sana kupita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to curb our excesses.
So inahitaji tukaifunike ile tamanio.
Hallelujah.
Amen.
Greed is insatiable desire.
Ile tamaa ni ile unatamania
for excesses in our lives.
na ni ile unapenda zaidi katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
Now, greed is an attitude of the heart.
Tamaa ni kitu ambayo tu katika ulimwengu huu
It is a motive of the heart.
ni ile unaweza ipenda tu,
It is an attitude of the heart.
ni tamanio, tamanio.
Ni tendo la ndani ya moyo.
Amen.
Hallelujah.
Tendo la ndani ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, we know that it is not isolated to a certain group of people only.
Tunaijua kwamba tunaweza kuchaguliwa kwa kikundi cha watu fulani,
We know that a rich person can be greedy,
kwamba yule mtu ambaye ni tajiri anaweza kuwa na tamaa,
and a poor old person also can be greedy.
kwamba hata yule mtu maskini anaweza kuwa na tamaa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any person, both cadres, rich and poor, can be greedy.
Kwamba mtu maskini ama tajiri anaweza kuwa na tamaa.
Let's go to the book of Luke chapter 12.
Angalia kitabu cha Luka,
Luke 12, verse number 15. There is a man here.
kuna mtu pale.
Hallelujah.
Amen.
Luke 12,
Luka 12
15. If you're there, say amen.
Nasema ya kwamba akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nini? Vya nani? 21. Ndivyo
Hapo.
Hapo tu.
Thank you.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That verse of the Bible,
Hiyo mstari hiyo
it is warning us
inatuhimiza ama inatuonya
that life of any person
maisha ya kila mmoja yetu.
does not consist on the abundance of his possession.
Kwanza haimaanishi kwamba tunapokuwa katika vitu hivi unajiona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But it consists of the dependent on God.
So inahusika jinsi ambavyo unajitolea kwa Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why Christ gave us that parable
Kwamba ndiposa Yesu akafanya miujiza hiyo.
of that man, rich man who yielded abundant harvest.
Ile mtu aliyekuwa tajiri alikuwa na vitu mingi.
And this man spake to himself
So huyu mtu tajiri akajizungumzia mwenyewe
that what shall I do?
kwamba nitafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That one is a good question.
Hiyo ni swali mzuri sana,
What shall I do?
kwamba mimi nitafanya nini,
I have no place to store my crops.
kwamba hakuna mahali pengine nitaweka hizi vitu.
Most of the time it is good to ask ourselves,
Kwamba mara nyingi ni mzuri tujiulize sisi wenyewe kwamba nitafanya nini,
what shall I do? But the next step that he took,
kwamba nafasi nyingine ambayo yeye
it's what matters.
kwamba haijalishi,
He said to himself, I will do this one.
akajisemea mwenyewe, nitasema nitafanya hii,
He did not engage God first.
kwamba hakuuliza Mungu kwanza, hakuhusisha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew 6:33.
Mathayo 6:33.
Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and everything shall be added unto you.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na ufalme wa anaye mengine yote utafuatwa, na hii mingine yote utafuatwa.
He never sought the kingdom of God first,
Kwamba hakuuliza mambo ya ufalme wa Mungu,
and greed entered.
so akawa na tamaa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now there are three centers of greed in our lives.
Kwamba kuna vitu ambavyo ya tamaa tatu katika maisha yetu,
Three centers of greed in our life.
kwamba vitu tatu ambavyo katikati ya maisha yetu ya tamaa,
That when we allow,
na tukiruhusu
they Then greed will be manifested in our life.
Kwamba tamaa itazidi kupanuka katika maisha yetu.
Let's go in the book of First John.
Kitabu cha Yohana,
First John chapter 2. First John chapter
First John.
First John chapter 2. The Bible says this, 16 and 17. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world.
Kiswahili,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We find three centers of greed
Kwa hiyo unaangalia vitu vitatu ambavyo ni tamaa ya mwili zetu, ndio unapata kwa hiyo mstari
in that verse. That the lust of the flesh,
kwamba tamaa ya mwili, kwamba tamaa ya macho
the lust of the eye, and the pride of life.
na ile kiburi ya maisha
They don't come from Father.
inatoka mbali,
They do not come from God, but they are coming from the world.
haitoki kwa Mungu, kwamba inatoka tu duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you give the devil a foothold of those three centers in your life,
Kwamba ukiruhusu nafasi ya mashetani katika hizo vitu vitatu,
then greed will enter your life.
kwamba tamaa itaingia katika mwili wako, kwamba tamaa itapanuka.
Greed will be manifested. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We find this one in Eve in the book of Genesis.
Kwamba utapata hii katika Mwanzo Hawa.
Genesis chapter 3 verse 6. Hallelujah.
Amen.
When Eve was deceived,
Ulipoona Hawa alidanganya,
she saw this fruit with her own eyes.
so akaona macho yake kwamba akatamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 3:6.
Biblia inasema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eve had excesses in her life.
Kwamba unaona kwamba Hawa kaona katika maisha yake akala hiyo miti.
Bwana Yesu asifiwe. She had excesses in her life.
So alikuwa katika maisha yake
When the serpent came
kwamba alipo shetani alipokuja akamdanganya,
and convinced her that you must eat this fruit to gain wisdom,
kwamba akamwambia kwamba unapokula huu mti utapata kuwa na hekima,
because she had excesses of greed in her life,
kwa sababu ndani mwake alikuwa tayari ana uongo.
she allowed that one to enter her life.
So akaruhusu kwamba aingie katika maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
She saw that fruit of the tree was good for food.
So akaona kwamba ile mti ni mzuri kwa chakula.
She gave those three centers. She gave one center an opportunity in her life.
Sasa akapeana hiyo kitu cha kwanza nafasi, na tamaa ikaingia.
And greed entered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can see an example of Achan.
So tunaona mtu ambaye anaitwa Akani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Joshua chapter 7.
Kitabu cha Yoshua
Joshua chapter number 7, verse 20 and 21.
7:20 na 21.
Mstari wa 20 unasema, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is Achan's confession.
Hii ni mtu anaitwa Akani akitamuka mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There was a trouble in the camp.
Kulikuwa na visarakasi katika maeneo ambayo alikuwa anaishi.
They went to war against a city, a town called Ai.
So kulikuwa na town ambayo ilikuwa inaitwa Ai pale penye anaishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they never prevailed against the people of Ai.
So haikuwa ameweza kuzuia wale watu ambao walikuwa wanaishi mahali pale.
Inasmuch as those people were not numerous as themselves.
So wale watu walikuwa wazuia wazaliwa mahali pale kama hao wenyewe.
And so Achan was confessing.
So huyo mtu anaitwa Akani akatamka mwenyewe.
This happened after Joshua had mobilized the Israelites to pray and fast
Hii ilifanyika wakati ambao Yoshua aliambia wana wa Israeli tuombe na kufunga, tutafute uso wa Bwana,
and seek the face of God concerning what could be the problem.
kwamba tujue ni nini shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now Achan is confessing.
Kwamba huyo anaitwa Akani anatamka.
Hallelujah.
Amen.
So that is the Achan's confession.
Kwamba hii ni maneno Akani anazungumza.
Hallelujah.
Amen.
Achan had a high problem.
So ako na shida ya macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He took the first fruit of the plunder which belonged to God.
Alichukua ile ambayo inahusika na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That one which belonged, the first fruit
Ile mtunda ambayo ina ya kwanza ambayo inahusika ya kwanza ya Mungu.
belongs to God. But they plundered that one and he took it and hid it.
So akachukua akaipeleka,
Instead of giving it to God,
badala ya kupeana kwa Mungu, sasa akachukua.
he hid it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He disregarded God's word
So akakataa mausia ya Mungu.
and he exalted himself in place of God.
So akachukua mwenyewe akajifanyia mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He disregarded God's command
So akakataa mausia ya Mungu.
and he brought disaster upon the camp of Israelites.
So akaleta hayo shida katika wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He had a destructive ambition.
So alikuwa na ile,
A destructive ambition. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
He never cared what it takes to achieve his ambition.
hakujali kwamba ni nini kinaweza fanyika.
Hallelujah.
Amen.
That is a destructive ambition.
Hiyo ni kuzuia.
He never cared whatever could happen.
Hakujali nini kinaweza fanyika, hakuzuia.
He was very selfish.
So akawa anajipenda.
And so he brought destruction upon the
So akaleta shida katika wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, how do I know if I am greedy?
Kwamba nitajuaje kama niko na kiburi?
The parameters to know if I am greedy.
Kwamba ni nini kipimo ambayo itajua mimi niko na kiburi?
Number one,
Kile cha kwanza,
do the money that I have belongs to me or to God?
kwamba nitajua yale ambayo niko nayo kwamba ni ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Who gave it to me first?
Kwamba ni nani aliyenipea?
Who enabled me first?
Hii nani aliniruhusu niwe nayo kwanza?
Who enabled me to achieve those possessions that I have?
Kwamba ni nani ambaye afanye mimi niwe na hiyo nafasi niliyo nayo?
Is it by my own strength
Kwamba ni kwa nguvu zangu,
or by the strength of God that I achieved them?
kama sio nguvu za Mungu, kwamba nikayapata.
Hallelujah.
Amen.
That is first parameter.
Hiyo ni kipimo cha kwanza.
Number two, why do I want more possessions?
Ya pili, ni nini ambayo inafanya tunahitaji nafasi mingi katika maisha yetu?
Do I need more possession in order that I brag about me achieving much?
Kwamba ninahitaji kwa nafasi kubwa katika maisha yetu, alafu nifanyishie vitu vyangu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do I need more resources for me to be prideful or to be proud that I am?
Tunahitaji vitu mingi, mali mingi, niwe na kiburi sasa.
Hallelujah.
Amen.
That is another parameter.
Hiyo ni kipimo kingine.
Hallelujah.
Amen.
Do I concern myself with money making more than with eternity?
Kwamba mimi mwenyewe najichukua nafasi ya kutengeneza pesa kuliko ile uwezo nilio nayo.
Do I concern myself with making more money
Nitahusika mwenyewe ili nikatengeneza pesa
more than my eternal destiny?
ili kushinda ile maisha yangu ya baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is one another gauge to gauge ourselves.
Hiyo ni kitu kingine ambao ya kipimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In order that I know if I am greedy.
Kwamba ndio nijue kwamba niko na kiburi.
Hallelujah.
Amen.
The fourth point.
Ile ya nne,
Do I compromise godly character
kwamba nitaruhusu vitu vya Mungu katika maisha yangu ama tabia za Mungu
in the pursuit of making money?
ili kwamba nitengeneze pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Only the pursuit of material gain.
Ile vitu ambavyo za kutengenezea tu pesa.
I'm not saying that money is bad. In fact, we need a lot of money, more money.
Sijasema kwamba pesa ni mbaya, lakini hata kwanza inahitaji tuwe na pesa mingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, we need a lot of money.
Kwanza inahitajika tuwe na pesa mingi.
Because the kingdom of God needs that money to run affairs.
Kwamba ufalme wa Mungu unahitaji tuwe na pesa mingi ili tufanye kwa nini iweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
But the Bible warns us that the love of money is the root cause of all evil.
Lakini Biblia inatuambia sisi kwamba kupenda pesa ni chanzo cha kutenda dhambi.
So we must compare the love of money against the character that we have.
Kwamba inahitaji tuache kwamba kupenda pesa kuliko ile tabia tulionayo.
If it compromises the godly character that we have,
Kwamba tuweke kwanza mwanzo vitu vya Mungu,
then it is bad, it is greed.
basi ni tuache hiyo kando.
But if it does not compromise the godly character we have,
Kama ileti faida vitu kwa vitu vya Mungu, basi wachilia.
then pursue it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, how to deal with greed?
Kwamba ni nini tafanya tu kuonekana na ile kiburi?
Number one, pray before any major venture.
Kwamba omba zaidi mbele ya kila jambo lolote.
Before we embark on anything,
Kabla hujaanza chochote,
we have to pray.
ni lazima uombe.
Why do we pray?
Ni sababu gani tunaomba?
For us to get God's direction.
Ili kwamba tukapate mwelekeo wa Mungu.
That whatever I do is whatever I want to achieve, good or bad,
Chochote ambacho nahitaji nikapate mazuri ama mabaya,
God will direct our path.
kwamba Mungu atatupa mwelekeo.
Because He's a lamp unto our feet
Kwa sababu yeye ndiyo taa ya miguu zetu.
and a light unto our path.
Hiyo ndiyo mwangaza katika maisha yetu.
And He will lighten our path.
Ataachilia kwamba mwangaza katika maisha yetu.
He will make our path straight.
Itafanya maisha yetu yawe mwelekeo mzuri.
The way Isaiah says that the Spirit of God, you will hear the voice of God in you,
Kwamba jinsi Isaya anasema kwamba Roho ya Bwana atasikia sauti yetu,
telling you that this is the way, go this way.
kwamba anatuambia hii ndiyo njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You will hear, the Lord will speak with your conscience
Kwamba Mungu atazungumza na mawazo yako.
that this is the way, go in it.
Hii ndio njia uende nayo.
That's why we need to pray before we make any venture.
Hii ndio mama sababu tunahitaji tuombe kwanza bila kufanya uamuzi.
Before we come out of our houses, we have to pray.
Kabla hujatoka nyumba yako ni lazima uombe.
Hallelujah.
Amen.
Before you go to any safari, you must pray.
Kabla hujatoka kwenda katika safari yote lazima uombe.
Before you begin any business, you have to pray.
Kabla hujaanza biashara yote lazima uombe.
Before you begin any profession, you must pray.
Kabla hujafanya chochote katika maisha yako ni lazima uombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is number point one of dealing with greed.
Hiyo ndio mambo ambayo ya kwanza ili kwamba kushughulika na mambo ya kiburi.
Because when we pray, God will give us the right and righteous direction.
Kwamba tunapoomba Mungu atupe mwelekeo na mwongozo mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Number two,
Ya pili,
walk in the Spirit.
kwamba tembea katika hali ya kiroho.
For the spirit of self-control to govern yourself.
Kwamba hali ya kiroho itakuongoza vile unavyotembea.
2 Timothy 1:7. The book of 2 Timothy 1:7. What does it say?
Nasema ya kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu ya upendo na moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God did not give us the spirit of fear, but He gave us the spirit of power.
Ya woga. Kwamba alitupea roho ya nguvu na ya kutembea.
He gave us the spirit of love,
Atupea roho ya kupenda.
and He gave us the spirit of self-control.
Ile roho ya unapotembea inakuongoza ya kiasi.
Kiasi. Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Now when we walk in the Spirit,
Tunapotembea katika hali ya kiroho,
then the Spirit will control us. We give us that self-control.
kwamba hiyo itatupea mwongozo na tuongoza tunapotembea.
We shall be full of self-control.
Tunaweza kuwa tuna hali ya kutembea kwetu inaweza kuwa na mwongozo.
Our no will be our no.
Kwamba kukataa kwetu la itabaki ni la.
And the yes will be yes.
Kama ni ndio itabaki ndio.
There will be nothing in between.
Hakuna kitu kingine katikati hapo.
Because anything in between is a compromise.
Kwamba chochote ambacho tokezea pale katikati itakuwa ni kudanganya.
Hello?
Hello.
Amen.
The last point,
Ile la mwisho,
be contented in God.
kwamba uwe na makina na ujasiri mbele za Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kutosheka kwa Mungu.
Be contented.
Utosheke kwa Mungu.
1 Timothy 6:6. The Bible says that godliness with contentment is great gain. Kiswahili?
Nasema ya kwamba walakini utauawa pamoja na kuridhika na faida kubwa.
Amen.
Amen.
Godliness with contentment is great gain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to pray for contentment to be in our lives
Inahitaji tuombe kutosheka kwa Mungu,
and godliness to be in our lives
kwamba Mungu naye awe ndani ya maisha yetu
as we walk together with Christ.
tunapotembea pamoja na Kristo,
Because we are Christ's co-workers.
kwa sababu sisi ni watendakazi pamoja na Kristo.
When we were a co-worker with somebody,
Kwamba unapokuwa wewe ni mtendakazi pamoja na mtu,
you do the way this person does.
unafanya vile huyu mtu anatenda.
You cannot be employed in a mattress company,
Unaweza ukaajiriwa penye wanatengenezea ile malazi ambayo ya kulalia,
in a company that makes mattresses.
ambayo inatengeneza mattress ya kulalia kwa kampuni,
Bwana Yesu asifiwe. And you want to make dolls there.
na unafanya vitu ambavyo sio ya kawaida,
It will be contrary to the ideals of that company.
kwamba unafanya kinyume na ile kampuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when we are co-workers with Christ,
Tunapokuwa watendakazi pamoja na Kristo,
we need to do the way Christ does.
tunahitaji tufanye vile Kristo anahitaji,
We need to be his apprentice.
kwamba tuwe rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to learn, be learners. Bwana Yesu asifiwe.
Inahitaji tuwe ni watu ambao tunakuwa pamoja, tunakumbatiana,
And then we learn, when we learn from him,
na tunaposoma kupitia kwake
he says that take up the cross, my cross.
kwamba unabeba msalaba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For my yoke is easy.
Kwamba nira yangu ni nyepesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My yoke is easy.
Kwamba nira yangu ni nyepesi.
When we walk together with Christ, in fact, he says that my laws are not burdensome.
Tunapotembea pamoja na Kristo, kwamba sheria zangu sio mzito.
Bwana Yesu asifiwe. Then we shall be contented with the laws of God in our life.
Amen. Kwamba ni lazima tushirikiane ile sheria za Mungu katika maisha yetu.
When we reach somewhere, we say no, our no will be our no.
Kwamba tunafika mahali tukisema hapana, hapana,
And our yes be our yes.
tukisema ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that will enable us not to be greedy.
Hiyo tunafanya sisi kwamba tusiwe na kiburi,
Because the character of Christ,
kwamba tabia za ya Kristo hakuna kiburi ndani.
there is no greed in the character of Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So check on yourself.
Sio ujiangalie mwenyewe,
Check on yourself.
ujiangalie mwenyewe,
Reflect on yourself.
jichunguze mwenyewe,
Reflect on your soul.
kwamba chunguza moyo wako,
Because it is between you and God.
kwamba ni wewe tu na Mungu wako.
Remember, choices have got consequences.
Kwanza wakati ambao unafanya uamuzi, kuna vile vizuri na mabaya.
Moses told Israelites
Musa akamwambia wana wa Israeli
that I've given you choice today to make.
kwamba nimekupa nafasi leo ili ufanye uamuzi,
There is a choice to do good
kwamba kuna nafasi ya kufanya mazuri,
and a choice to do bad.
kwamba kuna nafasi ya kufanya mabaya.
Both are choices.
Yote ni nafasi ya kufanya,
So choose your good or choose your bad.
kwamba fanya mazuri ama fanya leo mabaya.
But Moses encouraged and exhorted them,
Kwamba Musa akatiwa nguvu na moyo
choose good and have life.
kwamba chagua mazuri na uwe na uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you read the book of Deuteronomy, you will get that one.
Kitabu cha Deuteronomy.
Hallelujah.
Amen.
Go and read that book of Deuteronomy and you will get where Moses told Israelites. And he encouraged Israelites that way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so, Father, we thank you. We give you praise, Lord. We praise you, Lord. We magnify your name because you are great and there is none like you. Thank you, Christ Jesus, for teaching us even this morning. Lord, help us, Lord. You say that we've fallen short of your glory, my Father. All Of us have fallen short of your glory. But we need your grace in our lives, O Lord, in order that we don't be greedy. In order that we don't be greedy again, oh my Father. Light our paths, my Father, because you alone can light our path. You alone can enable us. You alone can give us strength. You alone, my Father, can encourage us, oh my Father. You alone can revive us, revive our lives, oh God, in order that greed be not found in our lives. Thank you, Christ Jesus, for the lesson that you enable us to learn even this afternoon. We glorify your name and we magnify your name. Thank you for using me, for I am just a vessel, oh Father. Thank you for using me. Thank you for your spirit, even the Spirit of God, to enable me, my God. Thank you, Jesus, for enabling us, O Lord. Thank you for these teachings, O Father. I pray, my Father, that you help us, O Lord, to meditate on these teachings, O Father, in order that we grow, O Father. We grow even the stature of your knowledge, O Father. We grow in understanding, O Lord. We grow in wisdom of you. We bless your name because you're